Alafu kuna sisi wazee wa kupanic. Sisi mimi niliingia kwa 800, naona inashuka 700, 600, natoka na vile vile haraka haraka, sawa, nakuwa sina kifua, umeona? So kuna it all boils down to speculators. Speculators know more or less, speculators wao wanajua wanachokifanya. Ndio maana unakuta hapa labda amefanya moves zake, ameelewa nishalipwa gawio, saizi nikajitege sehemu nyingine ambapo kuna gawio. Alafu kuna sisi sasa ambao tunaitaga ile nini, herd behavior ile. Sasa sisi sasa tuna panic, fear of being caught with the goat skin, sasa unaamua ku cut down your losses haraka sana, umeona. Lakini mi niwaambie tu kwamba one of the good traders around alisema, mi nikamuuliza, "Bwana, is it a buy?" Kwa sababu ni swali ambayo niliuliza hata na one of my seniors kwamba kuna mteja anataka kuwekeza, is it safe? So mi my opinion was kwamba for now it's safe, lakini nikasema hebu nisikie na wenzangu anasemaje. One of the good traders I know akasema, "Bwana, to be honest, it's a buy na lakini with caution. The way I'm seeing the moves, the price is even going to drop down mpaka hata 480, sawa, lakini watu wanunue kwa sababu mwisho wa siku itapinduka yani." Sasa it's all about, sikwambii ununue, sawa, na I'm just telling you kwamba not everything which is going down is bad. Sometimes these pullbacks are just opportunities to re-enter again, kwa sababu kuna watu saizi tunatamani NMB pullback ifike hata 4,500. That's all we are asking. Sawa, wengine tunatamani CRDB mbona imeenda haraka sana, irudi tu ipumzikie hata 600 hapo, tuingie kidogo tu hapo. So that is market psychology. So kwa investor ambaye nataka leo labda ni mpya, aelewe kabisa kwamba usishtuke na hizi ups and downs. As far as the company is solid, there is nothing wrong with their portfolio, I say, then you can hold. Kama una big guts kabisa, ndio muda wa kusema, "You know what, I'm going all in, if I die, I die." And with caution, this is not an investment advice. This is just my opinion katika jukwaa letu hili huru, jukwaa la maridhiano.